Power.
Kuhusu masuala ya wasanii, kuna baadhi ya wasanii ambao wewe huelewani nao kabisa. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani au wasanii ni nini ambacho hukukipenda kwenye tasnia yetu kiasi kwamba mpaka baadhi ya wasanii uwe una nini unawatolea nje, I mean?
Hakuna sio kitu eti nisichokipenda, hapana, ila mtu anapokuwa anaenda njia ambayo sio sahihi, mimi ni kawaida yangu kusema. Mtu akitudanganya, mimi ni kawaida yangu kusema. Umenelewa? Kwa hiyo mimi simchukii msanii na sijai kumchukia msanii. Ndio maana ukifuatilia interview zangu nyingi, hakuna ninayemsifia daima, hayupo. Umenelewa? Ndio maana mimi najitofautisha sana kina Ichibaba, wakina Mwijaku. Wao watakao wanasifia Diamond tu mwanzo mpaka mwisho. Hana baya. Sasa we tangu umeumbwa umeshawahi kukaa duniani ukashangaa kuna mtu ukasikia kuna mtu ambaye hana baya? Sasa ukimsikiza Baba Levo, ukimsikiza Mwijaku, ukiwasikiza na wengine machawa, wakiwasifia mabosi zao, wanawasifia kana kwamba hawana baya. Mimi nafanya kazi na Rayvanny. Lakini Rayvanny huyo nampiga mawe. Na nilimwambia ukijikanyaga mimi nawasha moto. Na yeye anajua. Kaniambia Mr. Pimbi, wewe kuwa huru kufanya kazi yako. Tunafanya kazi na ni bosi wangu. Lakini akijikanyaga tu ni naye.
Kwani wewe hujawahi kujikanyaga?
Najikanyaga kama yupo ambaye ananichana, anichane, lakini hakikisha nisiyajue ya kwake. Ukinichana nichane, ila hakikisha sijui ya kwako.
Kwa kweli na mimi nimeona. Na vipi kuhusu wewe na Diamond, mna utofauti gani? Maana inaonyesha kwamba nyie wawili haziivi kabisa.
Diamond ameshuka kimziki. Hiki ndo kitu ambacho kinapelekea watu waone mimi na tofauti na Diamond Platnumz. Ameshuka kimziki. Alifanya show Canada, uliona show ya Canada? Mbovu. Alifanya show Uganda tu hapo jirani kwetu. Show ya Uganda mbovu, kakosa watu. Umenelewa? Sasa watu hawataki useme ukweli kwamba kashuka sasa hivi. Umenelewa? Tangu mwaka umeanza 2023, Diamond show za nje alizofanya ni mbili. Kafanya show Canada, kafanya show Uganda. Ya Uganda tuhesabu ni nje kwa sababu East Africa. Mwaka mzima kafanya show moja. Sio kawaida kwa Diamond Platnumz. Tumezoea kumuona akiwa na mfululizo wa show. Diamond akitiririsha ratiba yake ya show miaka ya nyuma, ana ratiba almost miezi 6 ni show tu. Ataenda Sierra Leone, ataenda Cameroon, na huko kote anapiga viwanja vya mpira. Lakini nowadays hivyo vitu hatuvioni.
Wewe unafikiri ni kwa sababu gani inatokea hivyo?
Ni kushuka. Kila jambo lina wakati wake. Kila kitu kina muda wake, kina wakati wake. Kuna wakati ulikuwa wa Juma Nature ulienda ukaisha. Ukaja wakati wa Dully Sykes ukaenda ukaisha. Ukaja wakati wa kina Rich Mavoko, ukaja na wengine ukaisha. Ulikuja wakati wa Diamond Platnumz. Huwezi kumfananisha Diamond Platnumz na mtu mwingine. Unavyoongea na mimi saizi hapa, wakati wa Diamond Platnumz umeisha. Ukiisha huu mwaka 2023 utanifuata, utaniambia.
Nitakufuata baba, hata sikuachi.
Sio kawaida Diamond Platnumz kumaliza mwaka bila kukaa on trending zaidi ya wiki mbili. Hana wimbo Diamond Platnumz tangu mwaka 2023 umeanza uliokaa kwenye trending ukadumu zaidi ya wiki mbili. Hana wimbo huo. Utaniambia Enjoy, so wimbo wake. Enjoy ni wimbo wa Jux. Ndio wimbo uliokaa muda mrefu. Ni wimbo wa Jux. Diamond kakalishwa muda mrefu on trending, yeye ametoa show. Zuchu katoa ile Hani, imekaa muda mrefu on trending. Wimbo wa Tundamani umekaa muda mrefu trending zaidi ya Shu, ambao Shu ndo wimbo wa Diamond Platnumz. Huko ndo kushuka. Kama huna jicho la kutazama mbele. Unajua mtu anavyoshuka hawezi kushuka titi titi akatoka kule akatiririka chini. Ni step by step. Anatoka ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ya tatu, mpaka anajikuta ngazi ya mwisho kabisa anakanyaga ardhi. Sasa kwa sisi ambao tuna jicho la kuona mbali na kufanya analyze ya vitu mbalimbali, unaona kabisa Diamond Platnumz anashuka. Ukubwa wa show alizokuwa anazifanya sasa hivi sio ule tena. Si unanielewa? Idadi ya show za Diamond Platnumz zimepungua, sio zile. Diamond Platnumz alikuwa hawezi kutoa wimbo alafu Alikiba akatoa, Harmonize akatoa, Rayvanny akatoa, Marioo akatoa, wote wanaogopa. Wanasubiri kwanza Biggie amalize trending ndio na wenyewe waweke. Siku hizi wanapishana naye.
Umeelewa? Ni kushuka huko. Sasa kitu gani ambacho Diamond Platnumz anatakiwa kufanya? Kumaintain pale alipokuwepo. Lazima tukubali, moja ya wanamuziki ambao wameupa heshima mziki wa Bongo Flava ni pamoja na Diamond Platnumz. Lazima tukubali, moja ya wanamuziki ambao wana uchumi mkubwa sana na maarufu sana ni Diamond Platnumz. Lakini kwa hali aliyofikia sasa hivi hataki kutoa nyimbo mfululizo, kupishana na hawa kina Marioo, akina Rayvanny ambao wakina Harmonize damu changa. Harmonize hana kitu kingine cha kufikiria zaidi ya mziki wake na mpenzi wake. Rayvanny hana kitu chochote cha kufikiria zaidi ya mziki wake na mpenzi wake. Kwa Marioo hivyo hivyo. Diamond Platnumz anafikiria Wasafi, anafikiria Wasafi TV, Wasafi Radio, anafikiria ile beti yake, anafikiria mziki wake, anamfikiria Tiffah, anamfikiria Nillan, anamfikiria ule sijui nani, Abduli sijui vitu gani, anafikiria vitu kibao. Kwa hiyo kuna nguvu fulani kwenye mziki lazima ipungue. Sasa anachotokea kukifanya ni kitu gani? Unabaki unafanya nyimbo za heshima. Nyimbo 1, 2, 3 kwa mwaka. Kama hii ya Achii. Hii ndo level ya Diamond. Piga ngoma kama ya Achii, kaa kimya na Koffi Olomide. Unakaa kimya hata miezi 3, 4, 5, 6. Ukirudi unaachia ngoma na msanii kutoka Marekani mkubwa. Kwanza umejitofautisha. Wewe unafanya project kubwa kuliko wasanii wadogo. Kwa hiyo bado watakuhesabia wewe ni mkubwa.
Ya, ni kweli. Na pia swali la mwisho kabla ya kumaliza kipindi chetu. Unajua sisi Watanzania wengi ni hustlers, umeona? Na isitoshe ndani ya hao hustlers kuna vijana ambao wanatamani wafike mbele. Na isitoshe licha ya kufika mbele kwamba ni njia gani ambazo inapaswa wewe uwashauri, steps gani ambazo wazifuate ili wafike lengo?
Kitu cha kwanza ili ufanikiwe katika maisha, iwe mfanyabiashara, mtu wa filamu, mziki, chochote kile utakachokifanya duniani, kitu cha kwanza ni nidhamu. Nidhamu ndo kitu namba moja. Kuna wasanii wengi sana wamekufa na vipaji vyao vimekufa kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Kuna wafanyabiashara wengi sana wamepotea na wamefilisika kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Umeelewa? Wakina Ustazi Juma na Musoma wako wapi? Walishindwa kuwa na nidhamu na pesa yao, wameporomoka kiuchumi. Na wengine matajiri kibao ambao walishindwa kuiheshimu ile pesa. Wapo wasanii ambao walishindwa kuheshimu vipaji vyao, wameporomoka. Si unanielewa? Lakini ukiachilia mbali nidhamu, kitu kingine cha msingi sana ni bidii katika kazi. Yaani kitu chochote unachokifanya, mimi ni msanii, lazima sanaa yangu niipe asilimia kuanzia 85 kuendelea kuipigania. Alafu vitu vingine vyote vilivyobaki vichukue hiyo asilimia iliyobakia. Sasa kuna mtu unakuta mapenzi kayapa asilimia 50, bata kaipa asilimia 30, ni 80 hiyo. Kuzurura kaipa asilimia 10, ni 90. Mziki ameupa asilimia 10, 100. Unatoboa? Huwezi kutoboa. Kwa hiyo ni bidii, nidhamu, lakini pia kujifunza. Hey, lazima ujifunze, lazima ujiupdate, uangalie wenzio wanafanya nini na wewe ufanye nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu nimevitaja ambavyo ni muhimu sana kwenye kufanikiwa katika maisha.
Nashukuru sana Pimbi. Da, yani hata mimi umenikosha kiukweli. Nimefurahia sana kulingana na mafunzo yako ambayo ulioyatoa, na ninapenda ambako we ni mtu muwazi sana. Hutaki kuficha makucha. Nyinyi ndio watu mnaohitajika kiukweli. So ile mtu unakuja kukuta anaenda anasema pembeni, afu akirudi inakuwa hivi. So nashukuru sana Mr. Pimbi.
Vijana Power.
Hatimaye tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na msanii wetu Pimbi Superstar. Ni mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Tumefika hitimisho kabisa la kipindi chetu hiki pendwa cha Harakati za Kitaa. Chao.
Vijana Power.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Ndani ya Vijana Power sasa mwanangu kuna la duniani. Na humu ndani ya Vijana Power na mimi nimo. Na mimi pia kijana.
Baba, umejua kunifurahisha.
Agizia soda baridi na kuja kukulipia. Ukiwa unaangalia Vijana Power TV.
Mimi ni Joel Lwaga na unatazama Vijana Power.
Power, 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 Vijana Power TV.
Is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa fact, kwa update story, trending news.
Unapata na mambo ya kingwendu. Hello hello ila baby nango. Yeah.
Make sure unafuatilia Vijana Power TV, utakuwa umetisha sana.
Wala usiache kusubscribe,
Like and share.
Pata la dunia. Na vile vile usisahau kubonyeza kile kikengele pale nje.
Amen, amen. Wa support. Amen.
Vijana Power.